الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد, tukiingia sehemu ya pili katika mtu sampuli ya kwanza katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa, naye ni al-alimu bidinillah, msomi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeeleza katika sehemu yake ya kwanza kwa mtu huyu wa kwanza ni umuhimu wa wasomi na waliokusudiwa katika hao wasomi ambao watakiwa wapatiwe nasaha na wakumbushwe na wahofishwe na watahadharishwe ni wasomi gani. Leo insha Allah Taala tukiingia katika sehemu yake ya pili, nao ni sehemu ya kuelewa na kufahamu kugawanyika kwa masomo na kugawanyika kwa wasomi, yani vigawanyo vya elimu na vigawanyo vya wasomi. Kulielewa hilo, njia moja ambayo ya msingi itakayotupatia mwangaza mkubwa ya kuweza kuingia katika maudhui hayo ni kutizama moja katika dua zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atueleza akituambia kuwa ama katika dua aliyokuwa akisoma ilikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, ilman nafi'a, elimu yenye manufaa. Na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema, al-ilmu ilman, ilmun fil qalbi fadhalika huwa al-ilmu an-nafi' wa ilmun ala al-lisani wa dhalika hujjatullahi ala ibni Adam. Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kwamba yeye mwenyewe ilikuwa akiomba elimu yenye manufaa, kisha akitueleza wazi kwamba elimu ni sampuli mbili. Pana elimu ambayo iko katika moyo wa mtu, nayo ni elimu yenye manufaa, na pana na elimu ambayo iko katika ulimi wa mtu, nayo ni hujja kwa yule mwanadamu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisimamisha hujja iliyokuwa mbovu mbaya kwa mtu kama huyo. Kwa utangulizi wa hadithi hizi mbili, moja ambayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad na moja ambayo ni dua yake Mtume alikuwa akisoma, imebainika kwamba vigawanyo vya elimu vagawanyika sehemu mbili, kama anavyotuambia Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddadi katika Ad-Da'wati Tamma akisema, ila nafi'in wa ghairi nafi'in. Imebainika kwamba elimu viko vigawanyo viwili, elimu iko vigawanyo viwili, pana elimu yenye manufaa na pana elimu ambayo si ya manufaa, yani elimu yenye kunufaisha na elimu ambayo hainufaishi. Na kadhalika tuelewa kwa kuwa vigawanyo vya wasomi, pana msomi ambaye ni muntafi'un bihi wa ghairu muntafi', ama muntafa'un bihi wa ghairu muntafa', msomi ambaye watu wapata manufaa kutokana naye, na pana na msomi ambaye watu wacha kupata manufaa bal kudhurika ni haraka upesi zaidi kwake. Kama vile elimu kwake yeye hoyo ambaye anufaisha ni manufaa kwake yeye, na elimu kwa hoyo ambaye hanufaishi haina manufaa yoyote kwake yeye. Kwa hivyo vigawanyo vya elimu, pana elimu yenye manufaa, pana na elimu ambayo haina manufaa yoyote. Pana na msomi ambaye anufaisha, pana na msomi ambaye hanufaishi chochote. Na ulama katika kuyazungumza haya wakatuelezea mfano wa mtu ambaye ni mchafu, mtu ambaye hanufaishi kwa usomi wake, wakituambia kuwa hali yake ni kama hali ya chombo kibaya ama chombo kichafu. Chombo kichafu kina wadudu, kina virus tele ndani. Ikiwa chombo kama kile hakikusafishwa, chochote kitakachotiwa pale ndani kitachafua ama kitachafuka. Wakati ikiwa hukuweka maji katika glasi ambayo ni mzuri, basi yale maji pia mazuri yatakuwa ni yenye kuchafuka. Na hakadha ndio hali ya mtu ambaye ni muovu. Mtu ambaye ni muovu, hata ikiwa anachokisoma ni cha sawa, hata ikiwa anachokisoma ni Qur'ani, hata ikiwa anachokisoma ni hadithi, madamu hakuamua yeye kujirekebisha hali yake na kujaribu kile anachokisoma kukitabikisha katika maisha yake, katika matendo yake, basi hoyo hata ile elimu pia huwa aichafua na aikosea adabu. Kwa hivyo tahadhari, usije ukaingia katika kitengo cha wasomi, hususan kitengo cha wasomi wa dini, hususan katika dini ikawa ni kitengo cha wasomi wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kisha ikawa huna hali kama hiyo ya kujisafisha na ya kujitohirisha na ya kujirekebisha na ya kuepuka ama kujiepusha na yale ambayo hayatakiwi katika Uislamu kufanywa kwa mtu kama wewe. Elimu ambayo itakuwa yapatikana kwa mtu ambaye ni muovu, elimu kama ile, hata kama ni Qur'ani, hata kama ni hadithi, hata kama ni maneno mazuri ya kupendeza ya hikma, bal huwa si elimu ya uhakika, bal ile kama wanavyotuambia ulama ni sura, ni picture tu imebakia ama imeingia kwa mtu kama yule, ambayo haina roho ndani yake. Na elimu kama hiyo kwa mtu kama huyo hubakia katika ulimi wake, wala haipenyi ikaweza kubakia na kunawirisha katika moyo wake. Asema Alimamu Malik alayhi rahmatullah, laysa alilmu bikathrati riwaya wa innama alilmu nurun yaqdhifuhu Allahu ta'ala fil qalb. Elimu haipatikani wala haambiwi mtu ni msomi kwa kuwa ana mapokezi mengi, yani amesoma vitabu vingi, amepokea kwa huyu na yule. Asema bali elimu ya uhakika ni nuru ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipenyesha, aitumbukiza, aingiza katika moyo wa mtu. Katika maneno ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, mfano wa maneno kama haya ambayo ameyazungumza Imam Malik, na akasema innama al-ilmu al-khashya, hakika ya elimu ni mtu kubakia akawa ni mcha Mungu. Katika baadhi ya athar tuambiwa al-ilmu yahtifu bil-amal fa in ajabahu wa illa irtahal. Al-ilmu yahtifu bil-amal fa in ajabahu wa illa irtahal. Elimu huwa ikipigia kelele, ikiita amal, ikiita matendo. Yani wewe umesoma, basi kile ulichokisoma huwa chahitaji na kina kiu cha kupata maji. Kile ulichokisoma huwa kina njaa ya kupata chakula, na chakula chake na kinywaji chake Ni kitendo ambacho kitakwenda sambamba na kile ulichokisoma. Kwa hivyo alilmu yahtifu bil amal, elimu hupiga kelele, huwa yataka ile amal uifanye kulingana na kile ulichokisoma. Fa in ajabahu, kile kitendo na amal kikijibu elimu, itakuwa ni yenye kubakia na yenye kupanuka na yenye kunawirika na ni yenye kuleta manufaa. Wa illa, ikakosa kujibiwa kwa matendo ambayo yatakwenda sambamba na kile ulichokisoma, irtahal, elimu itakwenda zake. Utakuwa wabakia wewe msomi katika hali mbaya ya asalbi baada al-ata, mtu kunyimwa baada ya kupatiwa. Na ndio katika haya ukawa ni mwenye kusoma na ukapata makala mengi ambayo walikuwa na tahadhari. Mfano wa Alimamu Shafi'i aeleza kwamba alimshtakia Waki' ibn al-Jarrah, mmoja katika walimu wake, alikwenda akamshtakia kwamba mimi hifadhi yangu kuhifadhi pia siku hizi imekuwa matatizo. Akisema Alimamu Shafi'i, shakautu ila Waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. Nimemshtakia Waki' uovu wa hifadhi yangu, yani kukrem, kushika, kunasa kile ambacho mimi nakisoma na kukielewa imekuwa ni gumu siku hizi, yani imekuwa ni uzito. Fa arshadani ila tarki al-maasi, Waki' mwalimu wangu akanambia bwana acha maasi. Wa akhbarani, na akanipatia habari akinambia bi anna al-ilma nurun, elimu ni nuru, wa nuru Allahi la yuhda li'asi, nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapatiwi hadia, hapatiwi tunu kwa yule ambaye ni mwenye kufanya maasi. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha ilikuwa akisema akhwafu ma akhafu alaykum, ama alisema akhwafu ma akhafu hadhihi al-umma fajirun alimul lisan, yani kitu ambacho nakichelea zaidi kwa umma hunu ni kupatikana mtu mbaya ambaye ni hodari katika kuzungumza, ulimi wake mtamu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alizungumza mazito kuliko hayo akisema qasama dhahari rajulani, wameuvunda uti wa mgongo wangu watu sampuli mbili. Alimun mutahattikun, msomi ambaye haitumii elimu yake, wajahilun mutanassikun, na muinga ambaye si msomi ambaye ameshikamana na ibada. Hadha yunafiru nnasa bitahatukihi, huyu ambaye ni msomi huwafukuza watu katika dini kwa kule kuacha kwake kuitumia elimu yake, kwa kule kuihalifu na kuiendea kinyume elimu yake, mpaka mtu ambaye hayuko katika dini, mpaka mtu ambaye hajaongoka katika njia ya sawa aseme ikiwa mambo yenyewe ni namna hii, wasomi wenyewe ni haya, ni hawa wanaoyafanya ni haya, basi sina haja mimi kuingia katika mstari kama ule. Wa hadha, na huyo ambaye ameshikana na ibada pasi na kuisoma, yaghurru nnasa bitanasukihi, awadanganya watu, awaghuri watu kwa ibada yake, meka madevu, tasbihi ndefu, ushishie ibada na hana anachokijua. Huyo awadanganya watu kwa ibada yake. Kwa hivyo yatubainikia katika mifano hii ambayo tuzungumziwa na ulama kwamba elimu ziko sampuli mbili, elimu zenye kunufaisha na elimu zenye ambazo hazina manufaa, na kwamba wasomi wenye elimu pia wako sampuli mbili. Pana wasomi wanaonufaisha kwa elimu yao na wanaonufaika kwa elimu yao, na pana na wasomi ambao hawanufaishi wala wao wenyewe hawakunufaika kwa elimu yao. Ikabainika na imekuwa wazi ya kuwa msomi mcha Mungu mwenye kusulihisha na aliyejisulihisha hali yake, yeye mzima huyu ni kheri, twafaa tumpige macho na tumtizame na tumfuate na tumuigize. Kadhalika imebainika na imekuwa wazi ya kuwa yule ambaye hana ucha Mungu katika usomi wake, yeye mzima ni shari na ni balaa na ni fitna kwa nafsi yake na kwa watu wote. Na pana mifano mengi ambayo wameipiga kwa mtu ambaye ni msomi lakini muovu, hali yake mbaya, hatabikishi anayoyasoma, hana uaminifu katika dini ya Mwenyezi Mungu, wala hana uaminifu katika amana za watu. Yapokewa kutoka kwa Sayyidina Isa ibn Maryam alayhi salam akisema kwamba Katika mifano aliyozungumza akisema anna mathalahum mathalu qanati alhush dhahiruha jissun wa batinuha natnun. Mfano wake ni kama mfano wa tundu la ndege, yani ile nyumba ya ndege, yani dhahiri yake ni manyasi. Utaona kuna nyasi nyasi umezitengeza zile, yani katika kile kitundu ama tundu la ndege, nyumba ya ndege, dhahiri yake utapata ni nyasi, yani manyasi manyasi yametengezwa tengezwa, lakini ndani yake ni harufu mbaya. Ule ndege kiingia ndani kule huchafua chafua, ikawa hakuingiliki. Ndio mfano wa msomi ambaye ni mbaya. Dhahiri yake ni elimu, yaonekana elimu, lakini ndani yake subhanallah. Pili, katika mifano aliyozungumza Sayyidina Isa ibn Maryam akisema mathaluhum mathalul qubur, hao wasomi ambao ni wabaya, wasomi ambao hawakutabikisha, hawaendi sambamba na wanachokisoma katika dini ya Mwenyezi Mungu, mfano wao ni mfano wa makaburi. Dhahiruha ma'mur, dhahir yale makaburi, pana makaburi mengine mpaka tiles pia yamewekwa maua mazuri. Wahusika wa yule maiti ama wahusika wa yale makaburi huyasafisha kila leo. Kwa hivyo ukienda wewe ukitazama yale makaburi yenyewe wafurahika, lakini batinuha, ndani yake ni idhamul mauta, ni mifupa ya maiti ndiyo ambayo yapatikana. Ndio mfano wa mtu ambaye ni muovu aliyebeba elimu, Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kifua chake. Mfano wa tatu katika mifano aliyozungumza Sayyidina Isa alayhi salam akisema mathalul baiti almudhlim wa ala dhahrihi almisbah adhiya'u ala dhahirihi wadhulmatu ama wadhalamatu ala batinihi. Asema mfano wake huyu ambaye ni msomi mbaya, ambaye elimu haikumnufaisha yeye, bali yeye ni fitna katika jamii. Mfano wake ni mfano wa nyumba iliyojaa giza ndani yake, na hali ya kuwa dhahiri yake ile nyumba imewekwa taa. Yani nje ya ile nyumba imewekwa taa ya kumulika barabara, imepambwa na taa ya mapambo yale ambayo yapambwa katika siku za sikukuu, katika sikukuu zilizoko katika dunia. Lakini ndani yake ile nyumba haina taa hata moja. Ndani yake ile nyumba ni giza tupu. Ndio mfano wa aliyebeba elimu na ikawa hatumii. Bal katika mfano ambao ni mwovu zaidi na mbaya zaidi kuliko mifano yote hii ambayo tumezungumziwa na kuliko mifano yote ambayo mingine itazungumzwa, hakuna mfano mbaya zaidi aliyopigiwa msomi ambaye haitumii elimu yake kuliko mfano ambao umetumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara, mfano wa wale ambao waliobebeshwa Taurati, walioisoma Taurati. Kwa hivyo ni mfano wapigwa. Waweza wakasema mfano wa wale ambao waliobebeshwa Qur'ani, mfano wa wale ambao waliobebeshwa elimu, thumma lam yahmiluha, kisha wakawa hawakuitumia, bimaana hawakuibeba wakaikataa, hata kama wameisoma wameihifadhi. Kamathali alhimar, mfano wao ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara, ambaye abeba mizigo, na katika jumla ya mizigo pengine ni maji, na yule punda ikawa aishi katika kiu mpaka kiu ikamaliza na ikawa maji yako katika mgongo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza katika Suratul A'raf, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha, mpaka Mwenyezi Mungu akisema famathaluhu kamathali alkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Wasomee mfano wa yule ambaye tulimpatia aya zetu akapondoka nazo, akaacha kuzitumia, akaacha kutabikisha katika maisha yake. Mwenyezi Mungu katika kumzungumza alimpigia mfano akisema kwamba mfano wake huyu ni mfano wa mbwa, ukimbebesha mzigo yuwatoa ulimi, yani ukimfanyisha kazi bado yuwatoa ulimi kama amechoka, kama mtu aliyechoka, na ukimwachilia pia huwa akitoa ulimi hajulikani hali yake iko katika hali gani. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema kuwa watu ambao watakuwa ni wenye kuadhibiwa zaidi siku ya Kiyama ni alimun lam yanfa'uhu Allahu biilmihi, ni msomi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumnufaisha na elimu yake.
Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, man izdada ilman wa lam yazdad huda, yoyote ambaye atazidisha elimu na asizidishe uongofu, bimaana kila unachokisoma wewe zidisha kupata kukitumia kile ulichokisoma na nizidisha uongofu. Kwa hivyo yoyote ambaye atazidisha elimu na asizidishe uongofu, lam yazdad min Allahi illa bu'da, hoyo hana anachokizidisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa ni kuzidi kujiweka mbali. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza makamu ya siku ya Kiyama akisema, yu'maru bil alimi ila an-nari fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha fi an-nari kama yaduru al-himaru birraha. Ataamrishwa msomi siku ya Kiyama kupelekwa motoni, wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Zitoke zile tumbo zake ndogo katika tumbo lake, azunguke nazo katika tumbo katika ndani ya moto, kama mfano wa punda anavyozunguka katika kiwi. Zamani ilikuwa katika kusagwa ule mtama ama kusagwa ufuta, ilikuwa kukitumiwa kabla ya kuja mashini za kisasa, kukitumiwa wanyama wazungushe kile kiwi. Ndio mfano watakavyozunguka katika moto yule msomi ambaye hakuitumia elimu yake, bal itakuwa ikitoa harufu mbaya zile tumbo zake mpaka zitakuwa zikiwa udhi wale walioko motoni. Yabainika kwa kuwa ni hatari kubwa sana kwa mtu ambaye atakuwa ni msomi wa dini na asijaribu kutabikisha anayosoma katika maisha yake, na anapoteleza ikawa harudi haraka upesi kwa Mola wake. Na tufahamu kuwa elimu ni elimu sampuli mbili, elimu yenye kunufaisha na elimu ambayo haina manufaa, na wasomi wako wenye kunufaisha na wasomi ambao hawana manufaa. Tahadhari, usiingie katika safu za wasomi na ukawa ni msomi ambaye elimu haikukunufaisha wewe mwenyewe na ukawa ni fitna na ni mtihani katika jamii. Sehemu hii ni ya pili, bado hatujaimaliza. Insha Allah Taala katika darasa itakayofuata tutakamilisha sehemu hii ya pili kabla ya kuingia sehemu ya tatu tunaomzungumza ama sehemu zinazomzungumza mtu huyu sampuli ya kwanza katika watu sampuli 8 wanaolinganiwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuyakamilisha haya tunayosema na kuweza kuyatabikisha katika matendo yetu, na atujalie ni watu ambao wamepata elimu yenye manufaa na ambao wameweza kunufaisha na kunufaika wao wenyewe kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitubebeshe mazito kama vile alivyowabebesha waliotutangulia. Mola wetu utusamehe na uturahamu, kwani wewe ndiye Mola uliyepwekeka usiyekuwa na mshirika, wala hakuna pa kukimbiliwa isipokuwa ni kwako wewe. Twakuomba kwa miale ya nuru yako, na twakuomba kwa upole wako, na twakuomba kwa ukamilifu wako, utusamehe makosa yetu, ututakabalie toba zetu, utupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na utuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum wa ila al-liqa.